Karibu sana kwenye mwendelezo wa taarifa zetu mbalimbali za kimataifa. Hivi leo twende mpaka hapo Kenya tena. Azimio kufanya maandamano ya kupinga serikali kwa siku 3 wiki ijayo. Katibu mkuu wa chama cha upinzani cha ODM nchini Kenya ambaye pia ni seneta wa jiji la Nairobi Edwin Sifuna ameitisha maandamano ya siku 3 kuanzia wiki ijayo, akiapa kuzidisha maandamano dhidi ya serikali hadi matakwa yao yatakapotekelezwa. Kulingana na Sifuna, maandamano hayo ya siku 3 kila wiki yatafanyika kuanzia Jumatatu hadi Jumatano na yatakamilika tu wakati Rais William Ruto atakapokubali kupitia upya sheria ya fedha ya 2023 yenye utata. Kuanzia wiki ijayo, siku 3 mfululizo za maandamano, Jumatatu, Jumanne, Jumatano hadi William Ruto atakapoelewa kuwa watu wanateseka na kubatilisha sheria na jinsi alivyoiweka juu yao, alisema. Akizungumza katika kipindi cha runinga cha Citizen mapema Alhamisi, amesema kwamba serikali inafaa kusikiliza matakwa ya Wakenya wengi kabla ya kuchukua swala hilo mikononi mwao. Ni afadhali wakati huu ambapo watu kama Sifuna, Raila Osotsi, seneta wa Vihiga, wanaongoza maandamano haya siku Wakenya watakaposhughulikia swala hili. Wenyewe hakutakuwa na mtu wa kuwaita kwenye meza, alisema katika taarifa yake. Pia alikemea serikali kwa kutangaza awali kuwa hakuna kitu ambacho hawa watu Kenya Kwanza hawajasema. Hakuna wanachoweza kututisha nacho. Ikiwa ni kukamatwa, tuko tayari, alibainisha Sifuna. Ghasia zimeibuka, polisi Kenya wakakabiliana na waandamanaji. Kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga ameanzisha maandamano mapya kupinga hatua zinazochukuliwa na serikali ya Rais William Ruto, ikiwemo bajeti kuu ya serikali ambayo inadaiwa kuanzisha kodi lukuki na mfumuko wa bei nchini humo. Vurugu zimezuka katika viwanja vya Kamukunji jijini Nairobi baada ya maofisa wa polisi wa kupambana na ghasia kuwatawanya waandamanaji na upinzani waliofika kwa ajili ya mkutano ulioitishwa na viongozi wa Azimio la Umoja. Maofisa hao walivamia uwanjani hapo na kuanza kupiga mabomu ya machozi kuwatawanya vijana waliokuwa wamekusanyika katika eneo hilo kwa ajili ya maandamano dhidi ya serikali ya Rais William Ruto. Mamia ya waandamanaji walikuwa wakisubiri viongozi wa Azimio kuhutubia na kuwaongoza katika maandamano hayo. Awali maofisa wa polisi walishindwa kuwazuia waandamanaji ambao waliwatupia mawe kila walipojaribu kuwazuia kukusanyika katika viwanja hivyo. Maofisa hao walirudi nyuma kujipanga na kisha kurudi tena. Waandamanaji waliwarushia mawe maofisa hao na mara moja waliondoka katika eneo hilo. Hata hivyo, jana Rais Ruto alinukuliwa akisema kwamba hataruhusu maandamano kuendelea nchini humo, akisema watu 6 waliuawa kufuatia maandamano hayo Ijumaa iliyopita.